Kikuhusu. Wewe hujakuwa bado, mtoto mdogo sana wewe. Ukikuwa ndo utajua maana ya uchawi.
Siwezi nikaamini. Ustazi, mimi naondoka lakini nakwenda kumueleza.
Huyu binti mmemsikia shida zake, naomba munionyeshe. Nataka kumjua huyu binti kwa nini anajiamini kiasi hiki.
Mimi nakwambiaje, yule ana bahati. Yule ingekuwa ndo mimi kanipata mimi ndo wifi, ningemuonyesha show.
Yaani yule anaingia muda anaotaka, anatoka muda anaotaka, na kaka semi chochote. Mimi nani niongee ndugu yangu?
Ulokosa haya. Mwanamke mzima una haya wewe? Eh? Ehe, haya bibi wewe. Nimekuamini nikakupa siri zangu unihifadhie, kumbe wewe mwenzangu huna kifua. Ukaamua kumwambia mume wako unizalilishe, si ndio eh? Haya, kama umemfikisha ujumbe mume wako, si ndio umefanya kazi ya kuambia watu?
Hebu sikiza nikwambie dada yangu. Mimi nampenda mume wangu na nipo katika maadili ya Kiislamu. Sijui unalijua hilo? Kwa hiyo siwezi kufanya upuuzi uliofanya wewe. Siwezi nikamloga mume wangu hata kidogo.
We koma wewe. Uchawi unaujua wewe? Haya, mimi nafanya uchawi kwa ajili ya ndoa yangu. Natetea ndoa yangu, unataka nini? Wewe usitake kufuatilia maisha yangu, sawa? Wewe binti, tafadhali usifuatilie maisha yangu. Fanya mambo yako, maisha yangu mimi hayakuhusu. Yaani wewe msichana mzima na kuamini unashindwa kuwa na kaba. Mwanamke kaba bibi wewe. Wanawake tunastiriana, tunaaminiana, ndio maana tunaambia mambo mazito. Haya, wewe mbona yako mimi sijaongea? Wewe mbona ulipoa mimba na Sumani na ukatoa? Nini? Uongo? Wewe usijifanya mwamba. Unajua sana kuongea. Unampenda mumeo, wanaume wana fadhila hawa. Wana utu hawa. Hawa sasa na mbwa wa kienyeji tu.
Hivi kipindi ninachopewa mimba wewe ulikuwa shahidi?
Haya, kama mimi nimempa mume wangu limbwata, inakuhusu nini? Nimemloga inakuhusu nini? Natetea ndoa yangu na maisha yangu kiujumla. Sifagilii maisha ya mtu yoyote. Sasa kama mimi siingilii maisha yenu, maisha yangu liacheni. Na wewe mwanaume mzima unakaa kusikiliza mambo ya wanawake. Hivi una akili kweli wewe? Au tukufalishe dira na wewe?
Samani dada. Tena naomba muheshimu mume wangu. Umeelewa? Sio kama ulivyomburuza mume wako ndo kamfanishe na huyo.
Haya Nini? Mshenzi nini? Afu nyinyi sitaki mfuatilie maisha yangu. Yaani mnafikia hata kumfikisha ujumbe mume wangu hivi mnadhani mimi sipati taarifa? Yaani yule nimemweka hapa. Hata muongee kitu gani, hata mbebe mbingu simu ipeleke wapi, lazima nitapata taarifa washenzi wakubwa. Afu wewe mwangalie kanzu kama panzia la guest.
Mume wangu usimsikize Pili Maboga. Pili Maboga chizi. Wewe mume wangu unamsikiza sana Pili Maboga, si ndio?
Ehe. Kama kupendwa au kupenda ndio hivi ninavyopendwa mie. Ngongo ngongo ngongo. Aha. Najua sana ya kupendwa mwenzenu la napata mie. Talalalala. Ai jamani, mie napendwa. Sijawahi ona mie. Hey, kweli la hakupendwa. Ai mwenzenu la napata. Ehe. Kila kukicha linazidi kukua, linazidi kuwa tamu. Tunacheza checha. Poleni mnaumia na mtapata wazimu. Mbwa nye.
We somoe. Hivi huyu wifi yako mzima kweli huyu? Yaani nakwambia hayo madogo. Mimi naona makubwa humu ndani. Unajua kuna muda paka najiuliza mimi wifi yake au mke mwenzie, maana
Ya, kumbe waoga nilikuwa nawatania tu.
Una nini lakini?
Na nini kuhusu nini? Na ndio nishamwagia maji na lolote amnifanyi. Nyie si mnajifanya mnajua, mimi nina mwezi. Kama kupendwa au kupenda ndio hivi ninavyopendwa mie Pili. Ganga ganga ganga. Ah, ndi. Ah, wewe ulinikatikia asubuhi, fikiri mimi mwenyewe siwezi kukatika. Haya, mwenye uwezo mwenye kifua nifuate.
Nimechukia kiukweli, eh? Nimechukia sana. Mbona aibu? Tuacheni aibu. Kijiji kizima hapa watu wanatuangalia. Mnagombana kila siku, hata sielewi shida ni nini.
Unajua kaka, mimi mke wako simuelewi kabisa. Sielewi kabisa na matatizo gani. Ametukuta nimekaa pale na shoga yangu. Ghafla anatoka huko na maji yake anakuja kutumwagia. Ona tulivyoloa, ona nilivyochafuka kweli.
We, kama mnafiki mkubwa eh. Nikumwagieni maji mimi chizi. Eh? Hivi nyinyi mnanitafuta nini hasa la rohoni? Mwanangu naona, mimi nakwambia ndugu zako hawanipendi, wananipiga vita mimi niondoke humu ndani. Kosa langu ni nini? Mwanangu mimi nimekuta wamekaa pale na rafiki yake kidunyu mwenzie huyo. Nawashangaa wanamwagia na maji. Mimi nikamwambia, nyinyi mnamwagia na maji? Eh, hamjui kama maji ya matumizi tunakunywa, tunafuja, tunaogea. Nyinyi mnachezea kwa sababu gani? Na maana ningewachia wangechukua hadi vitu vya ndani vya kula wangemwaga mwaga. Hilo ndo kosa langu mimi mpaka wananipiga. Eh, wanataka wananiduga kiasi kwamba wanataka kuniua.
Basi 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 basi, mke wangu, sikiza.
Ah, mimi sitaki. Ni bora hata niondoke.
Sikia mke wangu.
Ah.
Sikiza. Mimi nakupenda sana. Umesikia? Achana na huyu, huyu mtoto mdogo. Eh? Alafu na wewe hapa kwangu sikutaki tena. Umesikia? Unakuja hapo unaniharibia ndoa yangu, eh? Sikutaki tena. Mke wangu, tuondoke.
Kaka, samahani, mimi naomba niongee kitu. Mke wako ni mkorofi. Eh? Sisi ametukuta pale tumekaa, niko na Somoe tunasukana. Hatujagombana naye wala hatujamuongelesha kwa chochote. Kaja pale kaanza kutuimbia taarabu zake za mafumbo. Mwisho wa siku anatumwagia maji. Eh? Hivi kaka, ni kweli sisi na utu uzima huu tuliokuwepo nao tuchukue maji ndani tuanze kujimwagia? Eh?
Wewe muongo tena mvizi haswa.
Basi basi basi.
Kidunyu mkubwa wewe.
Wewe. Mimi nimechoka matatizo. Sitaki. Mimi wewe sikutaki kabisa hapa usije. Umesikia? Mimi nimechoka. Chanzo ni wewe. Huyu ndio rafiki yako, unamleta hapa nyumbani. Anakuja kuniharibia ndoa yangu. Sipendi. Umesikia? Somoe, sipendi. Wewe umenisikia?
Kwani si umesikia au?
Tuondoke.
Au unataka beef tena?
Twende ndani. Alafu wewe sitaki ijirudie, umesikia? Nitakuja kupiga nikuumize.
Somoe, kakako kaisha. Kakako ameisha kabisa. Yaani sio kwa kulogwa huku. Yaani kweli sisi kabisa tuchukue maji ndani eti tujimwagie. Eh? Ina maana sisi tumekosa sehemu ya kwenda kuoga.
Yaani ujionee wewe. Mimi ndo nimechoka kabisa, hata nguvu sina hapa nilipo.
Amepatikana. Hicho kilogo hatari.
Mwenyekiti. Mwenyekiti.
Naam. Karibu, karibu. Karibu Pili.
Mwenyekiti. Mwenyekiti, mimi nimechoka maisha haya kiukweli. Mimi nimewakosea nini binadamu lakini? Mume wangu anitongozee, mimi mwenyewe anipige, kwani wanaifuatilia maisha yangu? Sijawahi hata siku moja kuomba cha mtu, lakini wananifanyia hivyo kwa nini?
Pili. Sasa umekuja unalia. Mimi sikuelewi. Mara mume wangu anitongozee, mara mimi mwenyewe anipige. Zungumza kilichokuleta kwa mwenyekiti ili nielewe, nijue nifanye nini.
Mwanao semeni, wamekusanyana na wifi yangu, wamenichangia, wamenipiga, wamenikunguta mkono huu, umekufa ganzi. Kwa nini ananifuatilia mwanao?
Semeni.
Nishaikula chake hata siku moja au nishakuishi hapa mshaikunisaidia chochote?
Semeni huyu binti yangu.
Huyo huyo mwanao.
Yaani huyu Semeni asubuhi asubuhi amekurupuka hapa. Mimi najua amekwenda kwenye shughuli zake za msingi. Eh? Anaacha kufanya kazi za nyumbani, kumbe anakwenda kufanya fujo katika miji ya watu.
Ndio hivyo mwenyekiti. Mimi hapa hata sielewi ninachokitaka, naomba barua niende mbele.
Hapana.
Sitaki kabisa.
Hapana. Subiri. Mimi nakuomba. Kwa sababu huyu Semeni ni binti yangu mimi.
Inawezekana haya sio makosa yake, ni makosa yangu mimi. Wacha nikuombe radhi, kwa sababu Semeni nimemzaa mimi, Semeni nimemlea mimi. Labda nilimlea vibaya, sikumfundisha maadili ya kuishi vizuri na jamii. Kwa hiyo mimi nakuomba hili jambo, achana na habari ya barua, niachie mimi, nitakaa naye, nitamkanya.
Mwenyekiti, ungekuwa ungejisikiaje? Lakini na mimi binadamu nina moyo. Siwezi kufanya vitu kama hivi nikavilazia damu. Mimi nataka barua niende mbele. Mimi hata sitaki.
Bana, nakuomba, tafadhali nakuomba. Huyu ni mtoto wangu. Tambua mimi ni mzazi, hata wewe mimi naweza kuwa mzazi wako pia. Kwa hiyo mimi naomba wacha tuzungumze kindugu hili jambo. Nitamweka chini Semeni, nitamkanya na itabia haitajirudia tena, nakuomba.
Mwenyekiti, wewe ni kama baba yangu.
Naam. Ni kweli.
Nimefanya hivi kwa heshima yako. Nakuomba baba yangu, mkanye mwanao. Sitaki aingilie maisha yangu. Akitaka kupambana na mimi atakuja kukutana na makubwa.
Hapana, tusifike huko.
Baba, tusije tukatupiana majini tukaonana mabaya. Mimi sitaki.
Tusifikie huko mama.
Mkanye mwanao.
Tusifikie huko. Mimi nitalifanyia kazi, nitamkanya. Asante mama. Asante.
Ehe, watoto wazuri ndo kama hivyo, kama nilivyowaita. Shida yangu kubwa mimi, kuna kitu nataka mnifanyie. Kuna mtu hapa kijijini ananifuata fuata sana, ananichokonoa, anataka kunijua undani. Mimi nachotaka nataka nimkomeshe. Kumkomesha kwenyewe tunamkomeshaje? Nataka nimtangazie ubaya, nimtangazie nuksi, nimtangazie mauchafu kijiji kizima. Mimi ninachokitaka, namjua yule mwenyekiti ule, ana mtoto wake yule Semeni yule. Ehe, yule mfupi kanji ya chooni yule. Yule dada ananitafuta. Hivi unajua anaingilia sana ndoa yangu. Anaingilia sana familia yangu, maneno maneno yani yasiyomuhusu. Anakuja sana kifua mbele. Mimi ninachokitaka mumtangazie mji mzima huu uchafu kama yule dada ngubula, mshenzi, malaya, kahaba, mbwa. Kinachofuata kingine muandike barua. Yaani hiyo barua iwe kama inatoka kwake inaenda kwa mume wangu. Kwa hiyo mnaiandika nyinyi. Yaani namsambazia mimi uchafu, tunajua. Yaani kijiji kizima iko amjua yeye nani. Si mmenielewa lakini
Hapo kwanza nicheke sana.
Sana.
Ala dadangu, hilo limeisha. Sisi tunaitwa Official Umbea Limited.
we
Hatunaga mbambamba mimi na mwenzangu. Hatunaga kazi bovu.
Bovu.
Si kama ulivyosema, hilo jambo litafika. Tunayabwililisa, walisemea Wapemba, tunasema tunayabwililisa, hata wazungu nayo wanatumiaga hilo neno. Tunayabwililisa kijiji kizima hiki, watajua kwamba fulani ana fulani na fulani anaenda na fulani. Taarifa zimetoka kwa fulani. Pili katokea kina fulani. Bwana, limesha hilo. Wewe watu siku ngapi eh?
mimi nilichotaka kwanza, kuna kitu ujue nilikuwa nimewaza. Nataka siku hizi, kwa sababu mimi najuaga sipendi masiara, si ndio? Na mtu bwana akishakupanda juu mwisho wa siku akawa kama nywele kiasi kwamba kichwa kinasisimka. Mimi bwana mizuka yangu imeshapanda. Hapa ninginie juu ya mnazi juu ya muembe. Vyovyote vile mimi ninachokitaka mumtangazie uchafu kijijini. Yaani vile ubaya ubaya tu. Kama mbwai iwe mbwai. Si amenichokoza.
Ila Dafili Kiboga, umetupa siku ngapi?
Siku tatu.
Basi sisi tunakupa siku 2 au siku 1.5. Hiyo kazi yako itakuwa imeisha. Kijiji hiki kizima wote watajua. Tutasambaza. Ikiwezekana tutaandika na mabango. Mimi na chaki yangu nikiandika nikichora mara moja maandishi yanajipeleka yenyewe. Si unanijua mwenyekiti wa kijiji mpaka anatupaga kazi hiyo. Kwa hiyo usijali, hii kazi imeisha. Cha kufanya cha msingi na cha sekondari. Sisi tunaomba tu. Tutakachokuomba utatupa. Kazi kubwa tunafanya.
Fanyeni kazi kwa ufanisi kama inavyopaswa. Mimi mkijichanganya huko mkienda kuvurunda na wangoa pua. Dawa ya mtu jeuri akomeshwe, si ndio? Dawa ya mtu jeuri
Akomeshwe.
akomeshwe.
Dawa ya mtu jeuli.
Dakible.
Wewe naye si mtoto wa wapi? Mbona kama wa Kigoma? Hapa mkono, huu hapa mkono. Safi.
Ala limeisha hiyo.
Basi.
Tunaenda kuyabwililisa, wazungu wanasema. Tunayabwililisa.
Baye. Unajua bwana, yule dada mzuri, unajua tufanye kazi kwa weledi, anaweza katupa chochote kitu.
Ala yuko vizuri kwanza, unamuonaje? Atatugia chochote yule, kama mimi atalipa chochote.
Baba sana.
Sana. Hilo. Hizo.
Semeni. We Semeni.
Hebu njoo hapa. Kaa chini hapa. Hivi wewe Semeni, una matatizo gani mwanangu wewe? Sasa hivi hapa umetoka, si ulienda kisimani, si ulienda wapi? Ile unatoka tu Kilimaboga anafika hapa. Kaja hapa, mwenyekiti, mwenyekiti. Mimi natoka najua nina mwananchi wangu kaja kunitembelea mwenyekiti. Natoka namuona chozi hilo. Lakini namuuliza analalamika, mimi sijui nachukuliwa mume wangu, mara nimepigwa, umepigwa na nani? Ananiambia nimepigwa na Semeni. Hivi ni kweli?
Ni kweli nimempiga.
Kwa hiyo unaona unavyofanya ni sahihi kabisa. Wewe mtoto wa mwenyekiti unashindwa kujiheshimu? Semeni, asubuhi asubuhi unakurupuka nyumbani kwako, unaacha kufanya shughuli za nyumbani. Mimi najua labda binti yangu amekwenda kufanya shughuli muhimu, kumbe unakwenda kufanya vurugu kwenye miji ya watu. Semeni.
Lakini baba, mimi sikwenda pale kwa lengo la kumpiga. Mimi nilienda kuongea na Somoe na tulikuwa tunasukana. Tumekaa tunapiga zetu story, yeye ametoka huko alikotoka anakuja kutuimbia maneno ya mafumbo. Kachukua maji katumwagia. Sasa mtu kama huyo mimi ningemwachaje?
Semeni, hiyo sio hoja. Huwezi kuniambia maneno eti kachukua maji katumwagia. Si mmemfuata nyumbani kwake? Mmemfuata nyumbani kwake, mmefanya fujo. Lakini hiyo unayosema sio sababu. Sababu ya msingi kabisa, ameniambia wewe unamtaka mume wake.
Mume wake?
Hii ndio sababu. Lakini Semeni, angalia binti yangu, barua zinakuja kadha wa kadha za kutaka wewe kuolewa, hutaki. Leo unakataa ndoa halali upate mume wako, unakwenda kutaka waume za watu. Semeni, unachokitafuta ni nini hasa?
Hapana baba, hilo sio kweli. Sijawahi na siwezi kufanya hata siku moja. Mimi nimtake mume wake Pili kwa sababu gani? Hayo ni maneno yake tu, amekosa mada kuja kukuambia ndo ameamua aliingizie hilo. Lakini mimi siwezi.
Sasa kwa taarifa yako, kilichomleta kuja hapa kwangu mimi mwenyekiti, anataka apate barua ili aende mbele, na siku nyingine anaenda polisi. Sasa huo ununda wako uliokwenda kuufanya kule, basi utakwenda kuonana na manunda wenzio polisi.
Sasa baba, mimi ningefanyaje? Mtu kanichokoza mimi nimwache? Mimi nimemzibua kweli.
Hey! Puzi mkubwa wewe. Allah. Huo ununda unaofanya kule ndio unataka kuniletea mimi ununda babako, si ndio?
Bakari, una jicho la mapenzi.
Naam.
Jicho lako limezama kwenye mapenzi. Unapotaka kuhukumu usiegemee upande mmoja. Kumbuka huyu ni dada yako. Wewe unatoa maamuzi, unaegemea upande wa mkeo tu. Kwa nini hutaki kumsikiliza na dada yako?
Lakini baba, mimi hapa ni nyumbani kwangu na sipendi dharau. Haiwezekani mimi nakuja hapa nyumbani na mkuta wewe na rafiki yako unampiga mke wangu. Hata siku moja mimi siwezi kuangalia hilo swala. Nampenda sana mke wangu. Nampenda kuliko hata mnavyofikiria. Siwezi kuangalia ujinga unafanyika.
Bakari, yeye amekuja, amewaona yeye na rafiki yake wamekaa, kawamwagia maji bila kosa lolote. Hivi kama ingekuwa wewe ungefanya nini?
Lakini mzee, au wewe umehadisiwa haukuwepo? Mimi ndo nimewakuta kwa macho yangu. Afu unasema eti nani mke wangu kamwagia maji? Sio kweli.
Alafu baba, unajua mimi mwanao simuelewi. Yaani kaka yupo upande tu wa mke wake. Katuita kwenye kikao, kila kitu anamsikiza mke, mimi hataki kunisikiza hata kidogo. Hivi kweli mimi kuchukua maji ya kunywa na kuchezea? Kweli? Mwanao amepewa limbwata. Hiyo sio akili yake, limekaa hapo zemu alijielewi hapo.
Umeona anavyodharau? Umesikia anavyodharau? Kweli mzee, haiwezekani. Nitakuja kufanya kitu kibaya. Kijiji kizima watanishangaa mimi na.
Maamuzi gani? Unataka kunifukuza? Nifukuze. Mimi nitaondoka nyumbani kwako. Lakini Waswahili wanasema damu nzito kuliko maji. Kumbuka huyu ni dada yako.
Kwa nini wewe unatoa maamuzi unaangalia upande mmoja tu wa mkeo? We Pili, Pili. Unaona jinsi alivyo na dharau. Nafasi kubwa ya kupita ile kule. Anakuja kupita hapa kwenye jamvi na mikanda mikanda mbili yake. Hii si dharau hii. Tena hata salamu hana.
Hivi mzee, nikuulize swali. Salamu labda itakusaidia nini? Au kuna kipi itakuongezea kwenye maisha yako cha thamani? Haya, shikamoo.
Kuwa na wewe pate yako.
Umeona dharau zako mzee? Mimi nakusalimia unaniletea dharau, si ndio? Sasa nakwambia kama nitakusalimia mimi Pili, nigeuke ngedere.
Lakini mke wangu, ongea na baba taratibu. Huyu ni baba.
We kelele. Ishi hapo hapo tena, wewe ndio uchizi, una akili kabisa bogas. Yaani umeacha kufanya kazi zako za msingi, nimekuachia hujasafisha ndani, hujafua nguo zangu, kazi kibao umeacha, unakuja kukaa kumsikiliza huyu mzee ameishiwa na maisha yake. Atakwambia nini cha maana huyu? Kipi kipi atakwambia vyote vya zamani. Ah, twende huko ndani. Twende bwana.
No.
Watazame sura zao kama watu wa zamani.
Unaona baba? Mimi nikwambia mwanao kapua limbata. Si umeona lakini?
Yaani hata mimi nashindwa kuelewa. Amekuwa mjinga kiasi kile. Alhamdulillah. Ile zemwemwe.
Umeona?
Oh, maskini wewe. Alhamdulillah.
Endelee kupiga umbea. Ngoja nifune.
Alhamdulillah. Mtoto wa kiume.
Nacheka lakini naumia baba. Kweli kakaangu akufanyishwa hivi?